Watoto wanatembea kilomita nyingi sana kutoka kule juu kuja kuitafuta shule wapi hapa Majengo. Sasa leo hii tunakwenda kukabidhi matofali 8,000. Ujenzi umekwisha kuanza. Kwa hiyo ninaamini matofali ambayo tunakwenda kuwakabidhi leo yatakwenda kuwa chachu ya sehemu ya kuweza kunyanyua lile boma na hatimaye serikali kuu iweze kumalizia na hatimaye watoto waweze kuanza kusoma mle madarasani. Niwaombe sana viongozi ambao mmekabidhiwa matofali haya, maafisa elimu kata na watendaji wa kata, matofali haya yanakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa na mkajiongeze nyinyi wenyewe. Naposema kujiongeza maana yake means mkitoka hapa mkaitisha vikao vyenu vya dharura. Kama ni kamati za shule mkae kamati za shule. Kama ni vikao vya wazazi mkae na wazazi, ili kusudi mchakato huu wa ujenzi uweze kwenda kwa kasi. Nimesema nimetoa wiki moja kwamba kwa shule hizi kwa kwanza zimemaliza mkanda ule, na baada ya hapo unyanyuaji wa boma uweze kwenda kwa kasi. Na kama watashindwa, mwe na uhakika kwamba matofali haya, kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana, tutapeleka kwenye shule zingine ambazo ziko tayari. Kwa hiyo afisa elimu kata wa Ndevelwa, sawa, afisa elimu kata wa Mpela, mtendaji wa Mpela na mtendaji wa Ndevelwa, nyote kwa pamoja mkitoka hapo, ajenda ya kwanza ni ajenda kwenda kuitisha kikao cha dharura ili kusudi mchakato huu wa kuweka mkanda na hatimaye kunyanyua boma uweze kufanyika. Mwe na uhakika mkishindwa kufanya hivyo, haya matofali yatakwenda kwenye sehemu zingine. Mmekwisha kutengenezewa njia, mmepewa mifuko ya simenti, kwa nyinyi mnakwenda kupambana kule ni kutafuta nini? Kokoto na nondo. Na kuna sehemu zile nondo si mnazo tayari. Sasa zile nondo zile za kujenga bweni pale, msije kwenda kuzitumia zile za kujenga lile bweni pale. Sawa, Ndevelwa, tuelewane? Zile nondo za bweni zile kufanya kazi hii. Sawa? Sawa. Kwa kama ni nondo kwa ajili ya shule ya msingi Mihama, mkatafute nyinyi jitihada zenu wenyewe, mkatafute wadau wengine wa maendeleo waweze kuwachangia. Tumeelewana? Kwa hiyo ninaamini ndani ya wiki moja mtakuwa mmekwisha kukamilisha kuweka mkanda kwa upande wa shule ya msingi Mihama pamoja na shule mpya ya msingi ya Uledi. Lakini mwakilishi wa afisa elimu msingi, naomba nifikishe salamu kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Tabora, kwa sababu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Tabora naye amekuwa ni sehemu ya chachu ya kuchochea maendeleo haya ya miundombinu ya elimu. Pale ambapo tunahitaji msaada, mkurugenzi amekuwa akitoa msaada. Naomba nifikishe salamu hizo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Tabora. Na baada ya kusema hayo, mimi naomba niwashukuruni sana kwa kuweza kufika hapa. Mimi niwatakie maandalizi mema ya uwekaji wa mkanda na hatimaye unyanyuaji wa maboma kwa shule mpya za msingi katika manispaa yetu ya Tabora, shule ya msingi Uledi pamoja na shule ya msingi Mihama katika kata ya Ndevelwa.
Kwa niaba ya afisa elimu wa manispaa ya Tabora, nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kazi ambayo anaifanya ya kuboresha miundombinu ambayo itakuwa ni msaada kabisa katika kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Awamu ya kwanza ameshagawa matofali 10,000 ambayo ni sawa na vyumba vya madarasa 10, lakini leo hii amekabidhi mifuko 154 kwa ajili ya kuweka mkanda kwenye msingi wa vyumba 8 vya madarasa katika shule ya msingi Mihama pamoja na shule mpya Uledi. Hii ni juhudi kubwa ambayo kwetu sisi tunapata manufaa makubwa sana. Kwa upande wa manispaa sasa hivi upungufu wa miundombinu na imani kabisa kufikia mwakani itakuwa ni historia, na hii ni juhudi yake yeye mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wetu wa manispaa ya Tabora.
Tumepokea hizi tofali 4,000 kwa kata ya Ndevelwa, lakini pia na mifuko 60 ya saruji. Tofali hizi zimetolewa kwa juhudi za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa maana ya kusapoti mazingira ya kujifunzia na ya kufundishia. Kuna shida kidogo ya upungufu wa vyumba madarasa ambayo haviendani na uwiano wa wanafunzi madarasani. Kwa hiyo kwa jitihada zake baada ya kukaa ofisi ya elimu, mkurugenzi naye akalichukua kama kiongozi wa wilaya, basi akaona kwamba basi ashirikiane na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba huu upungufu unatekelezeka, kwa maana kwamba wananchi wanashiriki kwa maana ya kusaidia na serikali kuchangia maendeleo ya kuinua kiwango cha elimu. Kwa hiyo hii misaada iliyotolewa kwa leo tuna imani kwamba itaenda kufanya kazi iliyokusudiwa.